Tunapofanya jambo lolote linalohusu uwekezaji, kipaumbele cha kwanza tunatoa katika maslahi ya watu walioko pale, na mara zote tunawaambia mapema wale watalii, wale wanaokuja kuwekeza, tunawaambia kwamba ukitaka kuwekeza sehemu, basi kama kuna watu pale uhakikishe kwamba sio tu yale waliokuwa wakiyafanya yanaendelea, bali yawe bora zaidi kuliko kabla nyie hamjaja. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama kuna wavuvi, basi fursa ya uvuvi iwe nzuri zaidi. Wao wachangie katika kutoa vyombo vya kisasa, wao wachangie katika kukupeni masoko ya samaki mnaowapata, wao wachangie katika kujenga skuli, katika kujenga vituo vya afya, ili huduma za jamii ziwe bora zaidi. Vinginevyo itakuwa wao wanakuja kuchuma, sie tunaumia.
Wazee ndani ya nyumba zao huwa wao ndio wafungaji milango ikifika usiku. Wanahakikisha vijana wao wameshalala, nimebakia mimi mwenyewe mzee, kwa hivyo mimi nafunga mlango wangu. Lakini kipindi hichi imekuwa wazee sasa wanakesha. Wanakesha kwa sababu ya vijana wao hawajarudi ndani ya nyumba. Katika kufuatilia tumeliona hili kwamba vijana wanakodi uwanja wa Mau Setuni, wanakuja wakacheza mpira usiku, hata wakirudi pale kijijini petu imekuwa ni saa 7, 8, wakati sisi wenyewe tunao uwanja pale tumeuasisi tokea 1936. Kwa hivyo tunachokiomba Mheshimiwa, kupitia serikali yako, na sisi tuje kuwekewa taa pale japo kama kisakasaka vile, ili vijana wetu tena wasichukue muda mwingi kwa wako mbali na kijiji chao. Mzee kwa mtoto wake unajua tena anavyoathirika.
Mpishi mara nyingi anakuwa makini sana, sufuria ipi ambayo imeiva vizuri, nyama zake ziko vizuri. Anachofanya akishathibitisha hilo, anachukua wali anaweka pembeni, ana ndoo yake special, anatia ule wali na nyama steak zile, anakata jani la mgomba, analipasha moto, analifunika, anamwita mtoto, mzee, peleka nyumbani. Kwa peleka nyumbani kunakuwa kuko vizuri. Kwa kigezo hichi mheshimiwa, sisi tunakuhesabu wewe mwanasheria mwenzetu. Huo ndio kweli mpaka leo. Kwa hivyo leo tuchukue mfano huu wa mpishi wa pilau mheshimiwa, uwe na ndoo yako ya pembeni ile sufuria iliyoiva vizuri yenye steki utie, umpe kijana apeleke nyumbani.
Napenda nikupeni tu habari njema kwamba mpango wa kujenga hivi